Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pia na kuhusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma Qur'an utakutana na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika moja ya majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitwa Qadir, Al-Qadir. Maana yake yeye ni muweza na yeye ndiyo mpangaji wa kila kitu kinachotokea katika sayari zote, na hata kwa binadamu yale yote yanayojiri katika maisha yake, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mpangaji. Na kwa lugha ambayo rahisi tunaweza kuelewana sana hivi sasa, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwezeshaji wa kila jambo linalotokea katika ulimwengu. Katika maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye jina hili, anaweza akaamua kumwezesha mtu uwezo wa kupitiliza mpaka yeye mwenyewe akajihisi kama yeye naye ni qadir na hakuna anayeweza zaidi yake yeye. Huyo ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitwa Al-Qadir. Katika ulimwengu huu aliwahi kumleta mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitwa Al-Walid ibn al-Mus'ab al-Qabusi. Huyu bwana alipewa kila kitu. Alipewa mali nyingi, alipewa ufalme mkubwa, mpaka ikafika mahala akawa anajihisi kuwa hadhani kama yupo anayeweza kumpindukia yeye. Siku moja huyu bwana Al-Walid ibn al-Mus'ab al-Qabusi akaota katika ndoto zake na ufalme wake na ukubwa wake, akaota moto mkali ama moto mkubwa sana unatokea katika Masjidul Aqsa kule Baitul Maqdis. Moto mkubwa sana, halafu ule moto unapenya mpaka katika mji wake wa Misri. Halafu ukifika ule moto unaingia katika kila nyumba ya Mkipti Mwegypti, yani ni Misri. Halafu unateketeza kila kilichomo ndani yake mpaka ule ufalme wake na utawala wake nao unateketea. Alipoamka asubuhi akawaita wataalamu wa kutafsiri ndoto, nini maana ya ndoto hii? Wataalamu wakamtafsiria kwamba atazaliwa mtoto, mtoto huyo atakuja kuuangusha ufalme wako na nguvu yako na uwezo wako. Huyu bwana Al-Walid akaamua akasema, basi mtoto yoyote atakayezaliwa katika wana wa Israeli wa kiume hivi sasa chinja. Hapa hatumzungumzii mwingine isipokuwa tunamzungumzia huyu anaitwa Firaun. Jina lake ndio hilo, Al-Walid ibn al-Mus'ab al-Qabusi. Basi akaamua kila mjamzito atakayezaa mtoto wa kiume kwa kipindi kile achinjwe. Ikafanyika hiyo hali. Ukitaka kulisoma vizuri hili nenda katika Suratul Baqara aya 49. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idh najjaynakum min ali fir'aun, kumbukeni tulipowaokoa kutoka kwenye mikono ya watu wa Firaun. Yasumunakum su'al adhab, Hawa watu wa Firauni na Firauni mwenyewe walikuteseni kwa adhabu mbaya sana. Yudhabihuna abnaakum, walikuwa wakiwachinja watoto wenu wa kiume, wayastahiyuna nisaakum, na wakiwawacha watoto wenu wa kike. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim, katika hili la watoto wa kiume kuchinjwa na watoto wa kike kuachwa ilikuwa ni mtihani mkubwa kwenu wana wa Israeli kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanachuoni wanaeleza kuwa alianza taratibu Firauni kuwachinja huku anaumia kwa nini anachinja watoto, lakini ilikwenda mpaka ilifika mahala akawa anataladhadh, anasikia raha, na akisikia leo wamekusanyika watoto 20 wamezaliwa, basi wanalitwa wale wataalamu wake, wanakuja pale wachinjaji, wanachinjwa mbele yake, na wengine huwa anatabaruku mwenyewe kwa kuwachinja. Na mara nyingine, siku nyingine anasema hakuchinja, nimechoka, hebu twendeni kwenye mto Naili. Wakifika katika mto Naili wanatumbukizwa wale watoto wote, na wakina mama wanaletwa waone namna gani alivyofanya. Huyu alijihisi kuwa yeye ni qadir kwa sababu amepewa uwezo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asitujalie katika dhana hii. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu. Fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa idh faraqna bikumul bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'aun وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. بارك الله لنا بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. آمين يا رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد، فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Mwenyezi Mungu yeye ndiyo Qadir. Hapana shaka kila alichokipata Firaun Mwenyezi Mungu ndiye aliyemwezesha, lakini yeye alichupa mipaka akajihisi kuwa yeye anaweza, na kuweza kwake alionyesha dhahir kwamba sitaki atokee huyo mtoto atakayeangusha utawala wangu. Ili uamini kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo Qadir kuliko yeye, nenda katika Suratul Qasas aya ya 7. Anazaliwa mtoto kipindi hicho hicho watu wanachinjwa, anazaliwa mtoto. Na elewa, askari wa Firauni walikuwa wakipita katika kila nyumba wakifuatilia nani mwenye ujauzito kazaa nani. Anazaliwa mtoto anaitwa Musa ibn Imran. Na huyu Musa ibn Imran haunganiki katika yule babu yake Nabii Isa, la. Musa ibn Imran yeye anazaliwa, mama anachanganyikiwa baada ya kugundua kazaa mtoto wa kiume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Qasas, wa auhaina ila ummi Musa an ardi'i. Huyu sasa ndiyo kadiri wa kweli. Anasema tukamfunulia mama yake Musa maelekezo, tukampa maelekezo. Katika moja ya maelekezo tulimwambia an ardi'i, mnyonyeshe mwanao bila ya wasiwasi, hachinjwi. Mama Musa kama binadamu anaona wenzake wengi washachinjwa watoto wao, yeye inawezekanaje? Mwenyezi Mungu anarudia tena anamwambia fa idha khifti alayhi, ukiogopa kumuogopea mwanao kwamba atachinjwa mbele yako utamuona, fa alqihi fil yam, mchukue mpeleke katika mto, muweke kwenye kitu hivi, muweke kwenye mto aende. Wala takhafi, usiogope huko anapokwenda mwanao. Wala tahzani, Na wala usihuzunike kwa kumkosa, kwa sababu inna radduhu ilaik, sisi tutakurudishia huyu mtoto. Firauni anajihisi kuwa ni muweza, kapanga mpango wa kuchinja kila mtoto. Mwenyezi Mungu naye anapanga mpango wake, anasema mtoto huyo atalelewa, acha wasiwasi. Mama ile ya kunyonyesha akaiogopa, akamtengenezea utaratibu, akatoswa katika mto. Basi ushahidi unaonyesha wazi wazi alilelewa mtoto huyu ndani ya nyumba ya Firauni. Na huyu huyu ndiye aliyekuja kupindua ule utawala wa Firauni, kwa sababu Mwenyezi Mungu alimwambia mamake Musa, inna radduhu ilaik, tutamrejesha, wajailuhu minal mursalin, na kisha tutamfanya miongoni mwa mitume na kuja kumfanya huyu Firauni awe wa kuanguka. Nini tunajifunza? Yawezekana mimi na wewe leo hii tumekadiriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uwezo. Yawezekana ikawa uwezo wa kielimu, yawezekana uwezo wa kiutawala, yawezekana uwezo wa kimali. La tatakabbar, usiwe na kibri kwa sababu huna uwezo. Kibri alikuwa nacho Firaun, lakini kilianguka. Na wewe unaweza ukawa una uwezo wa kila kitu mpaka ukajihisi kwa nafasi niliyokuwa nayo, kwa hali niliyokuwa nayo naweza kufanya chochote. La tatakabbar, usifanye kibri, kwa sababu kibri hicho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukivunja wakati wowote. Hiyo darasa ya kwanza. Lakini darasa ya pili ni ile ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye anatutaka sisi Waislamu duniani tuelimishe jamii yetu na hasa generation yetu hii ya vijana, tuwaelimishe kwamba kila jambo anayepanga ni Mwenyezi Mungu. Mtume aliwaambia kijana, wa'lam anna ma akhta'aka lam yakun liyusibak wama asabaka lam yakun liyukhti'ak. Elewa kila lenye kukupata halikuwa lenye kukukosa, na kila lenye kukukosa halikuwa lenye kukupata. Kwa maana tuilishe jamii yetu kuelewa kuwa hakuna haja ya dhulma, hakuna haja ya kudhulumu, hakuna haja ya kuwa mwizi, hakuna haja ya kufanya fitna, hakuna haja ya kumuua mtu ili kwa ajili ya riziki yako. Huwezi kupata isipokuwa riziki ile aliyokujalia Mwenyezi Mungu. Yawezekana ukawa una jopo la watu wakubwa wengi tu wanaweza kukusaidia kwenye hayo yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukupa isipokuwa atakupa kile alichokiandika. Hawa watu hawawezi kukupa kile ambacho wanachotaka wao, isipokuwa wakifanikiwa kukupa, basi elewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuelimishe jamii yetu, tuwaeleze kisa hichi cha Firauni na Musa, namna Firauni alipojihisi yeye ni muweza, Mwenyezi Mungu kumbe ni muweza zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ule uweza wake, yeye akiwezesha na anaweza kuamua kubadilisha, wala yakhafu uqbaha, wala haogopi baadaye itakuwaje. Tofauti mimi na wewe, unaweza ukafanya maamuzi kipindi hiki una uwezo, baadaye mambo yakibadilika utasikia unapelekwa mahakamani na sehemu nyingine. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wacha Mungu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arda an ashabihi ajma'in, khasatan amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من المتقين ولا تجعلنا من الخاسرين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر Wallahu ya'lam ma tasna'un. Aqimis salah.
Allahu akbar, Allahu akbar.